Yes, karibu katika ufunguzi wa Mwanza Fashion Week ambayo inafanyika hapa Mwanza, na hapo mbele yako unaowaona ni viongozi katika Mwanza Fashion Week, si ndio? Sasa ukishasikia Mwanza Fashion Week, ukiwaangalia hawa hapa walivyokuwa smart na sanifu, basi moja kwa moja unaelewa nini kinachofanyika hapa mbele yako. Kwa jina naitwa Enoch Edward Magese. Kwenye mitandao yangu ya kijamii unaweza ukaandika Inokiz, yani INOKIZY_OG, utaweza kupata mambo mengi ambayo yanazungumziwa kuhusiana na fashion na mambo mengine ya arts kwa ujumla. Mbele yangu atajitambulisha mmoja baada ya mwingine ili tuweze kufahamu ni nini wanafanya na ni nani katika Mwanza Fashion Week. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Shaks Leonidas, ni Mr. Mwanza mwaka 2017, lakini pia katika Mwanza Fashion Week nasimama kama kiongozi wa nidhamu.
Okay, wa kwanza ni kiongozi wa nidhamu katika Mwanza Fashion Week. Asante. Lakini tumsikilize anayefuata ajitambulishe kwa ufupi, aseme yeye ni nani hapa katika Mwanza Fashion Week. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Dr. Hassan, ila sana nafahamika kama Mr. Twin ama Twin Star. Ni founder na ni CEO wa Mwanza Fashion Week pamoja na Miss Vision Contest.
Habari, kwa majina naitwa Mori Deogratias, kwa majina yangu maarufu nafahamika kama Mauritius Production. Kwenye hii Mwanza Fashion ni msaidizi wa CEO.
Na habari, kwa majina naitwa Phil Robert Ngeta, ni kiongozi wa agency ya 21 Plus, lakini pia ni partner wa Twin Star Modeling Agency, pia ni official trainer wa Mwanza Fashion Festival. Karibu.
Yes, baada ya kupata utambulisho mfupi katika Mwanza Fashion Week, basi sasa tuende katika jambo ambalo limetuleta hapa mezani. Tuko na moja ya watu ambao wanahusika na nidhamu katika Mwanza Fashion Week, si ndio? Yes. Katika swala la nidhamu kwenye Mwanza Fashion Week tunazungumzia nidhamu kwa namna ya watu ambao wanahusika katika kampuni nzima, si ndio maana yake? Yes. Sasa wajaribu kuelezea wale watazamaji wanaotuangalia sasa hivi katika VOT Media waelewe kwamba nidhamu, ukizungumzia nidhamu kwenye Mwanza Fashion Week unawazungumziaje? Karibu.
Asante. Nidhamu unajua ni nidhamu ambayo imebeba kitu, yani inabeba mambo mengi. Na katika Mwanza Fashion Week ninachokisimamia katika nidhamu ni kuhakikisha kwamba kwanza tunaheshimu kanuni na taratibu ambazo zimewekwa na uongozi, kwa sababu hii ni taasisi ambayo ina taratibu na sheria. Kwa lazima kwanza zifuatwe kuanzia viongozi, kuanzia sisi wenyewe ambao tupo katika tasnia hii, lakini pia tuje pia kwa ma models ambao pia tutakuwa nao katika hii tasnia, kuhakikisha kwamba tunawasimamia wanakaa katika nidhamu ambayo inaendana pia na misingi yetu, lakini pia wanakuwa na nidhamu ya kuweza kufanya kile kitu ambacho tunatakiwa wao wafanye ili waweze kufanikiwa. Kwa hiyo nidhamu ni pana kubwa sana. Kuna vitu ambavyo tutavihitaji katika mfumo mzima wa uongozi wetu na katika kuwasimamia wale. Naweza nikataja labda baadhi. Of course tutakuwa tunahitaji vijana ambao wanawahi, nidhamu ya kuwahi, lakini wawe na nidhamu pia ya kusikiliza kila ambacho wanafundishwa, lakini wawe na nidhamu pia ya kuweka malengo yale ambao wanatakiwa sisi na wao kwa pamoja tuweze kuyatimiza.
Okay, asante. Amezungumzia nidhamu katika masuala mazima ya fashion. Sasa tuko na bidada hapa ambaye amejitambulisha kama CEO, si ndio? Yani msaidizi wa CEO, sahihi? Sasa wewe kama msaidizi wa CEO katika swala la fashion hapa Mwanza unalizungumziaje wewe kama CEO msaidizi? Karibu.
Asante sana. Mimi Swala la fashion hapa Mwanza, kwanza Mwanza tupo chini sana kimasuala ya mitindo. Kwa hiyo sisi kama Fashion Week tumekuja na hii siku yetu ya kuzindua leo, ambayo ni leo tunayozindua, kwa sababu tuliona Mwanza kwenye masuala ya fashion hamna kabisa. Kwa hiyo tukaamua tuka create this idea, tukasema kwamba tufanye nini, tukaona tufanye hichi kitu ambacho kitakuwa kinafanyika kila wiki, ambayo itakuwa ni kama fashion. Ndio maana tukaita Mwanza Fashion Week.
Asante, amezungumzia Fashion Week katika Mwanza, si ndio? Sasa twende tukasikilize machache. Kwanza kabla ya kusikiliza hayo machache, ukimzungumzia Twin basi wengi ambao wanafuatilia masuala ya fashion hapa Mwanza basi watakuwa wanamfahamu vizuri, lakini tujue kiundani sasa yeye kama Twin anafanya juhudi gani kuhakikisha kwamba fashion Mwanza inatoka katika hatua moja kwenda nyingine, yeye anafanya nini? Karibu.
Asante. Kwa fashion kwa Mwanza kiukweli, kipindi cha nyuma hapo kidogo ilikuwa ni nyuma sana. Ndio maana tukaanzisha hii Mwanza Fashion kwa kushirikiana na wenzangu hapa. Ya lengo ni kuinua Mwanza na si tu Mwanza, kanda ya Ziwa, kwenye swala zima la fashion na urembo. Tuna vitu viwili, tuna tamasha la wanamitindo ambaye ni Mwanza Fashion, lakini pia tuna shindano la Miss ambao ni Miss Vision, ambao kwa mwaka huu tuitangaze sasa rasmi kwa tutakuwa tuna Miss Nyamagana na Miss Ilemela kabla ya kufika final ya Miss Vision.
Yamezungumziwa mambo ya Miss Ilemela, Miss wapi na wapi. Mambo mengi yamezungumziwa hapa, lakini mengi tutapata kuyajua hapo baadaye. Lakini kabla ya kuendelea hapo, tuna moja ya watu ambao wanahusika na Mwanza Fashion Week alisema kwamba yeye ni trainer. Alisema kwamba yeye ni trainer, manake anajihusisha na masuala ya kufanya catwalk na mambo mengine kama hayo. Sasa tumsikilize yeye anazungumziaje swala la fashion katika kufanya hizo modeling na vitu vingine kama hivyo, lakini pia ajaribu kuzungumza yeye kama yeye juhudi zake katika kufanya hiyo training, ni wangapi wametoka katika mikono yake, atuelekeze hapa tuweze kuelewa kiufupi. Karibu.
Asante sana. Juhudi zangu katika kuwatoa watu Miss Tanzania tu katoka mkono wangu, Sylvia Bebwa katoka chini ya mikono wangu katika kufundisha. Kwa hiyo wengine pia kuna game la Miss Mwanza tuwatoa, Lexon kuwatoa kupeleka paka kule Dar kufanya, na sio tu wao, na kuna wengine pia wakubwa, mpaka kuna mamisi na mamisi pia wote mkononi mwangu. Kwa hiyo game la Mwanza hapa tunataka tulikuze. Ndugu yangu tuko naye tunashirikiana hivyo. Na sasa hivi Mwanza Fashion Festival tunakuja watu wa kushiriki jukwani. Huwezi amini kaka. Mimi kama trainer na mwenzangu tuna wote tuko jukwani kaka. Huwezi amini. Kwa hiyo kulikuza game la Mwanza Fashion Festival. Asante.
Asante, huyo ni trainer wa Mwanza Fashion Festival ambaye anafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba watu wanakuwa trained vizuri, watu wanatoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine katika masuala mazima ya fashion. Sasa turudi kwa Twin pia. Twin atuelekee kwamba kuna watu mtaani wanahisi kabisa wana wito wa kufanya masuala ya umisi, wanataka kufanya hiki kitu na hakuna msaada mwingine ambao wanaweza kaupata. Sasa wewe kama kiongozi wa Mwanza Fashion Week unawazungumziaje watu ambao wako mtaani na wanataka kujiunga? Vigezo vipi vya kuzingatia? Karibu.
Asante sana. Mpaka kuanzisha hivi, lengo lilikuwa tunadili na watu ambao wana uhitaji. Kwa hiyo taratibu za kujiunga ni simple, au unafahamu au haufahamu, unajiunga, unapatiwa mafunzo, azeni unaanza kushiriki kwenye matamasha yetu. Unapoanza kama unakuwa haufahamu, ukishaingia kwenye kutrain, unafundishwa, unafahamu, then ndio unashiriki.
Huwa tunaita, kuna siku ya tunaita casting. Kwa ukifika muda wa casting tunawatangazia, inafanyika, then mnachaguliwa kwa ajili ya kushiriki. Kwa jinsi ya kujiunga ni rahisi, unaweza kutembelea kwenye peji zetu Mwanza Fashion ama Miss Vision, ama mkafuatilia ama mkapata taarifa kupitia namba zangu za simu ambayo ni 0759 76 42 46. Ukishaona kwa namba hizo utapewa taratibu zote za kujiunga na kushiriki.
Asante. Mawasiliano yameshatolewa. Sasa kwa yule ambaye ana uhitaji wa kujiunga na masuala ya fashion, kwa hiyo uwanja ni wa kwako. Ingia kwenye kurasa zao za kijamii. Mawasiliano ya simu wameshayatoa hapo, kwa ni wewe jukumu lako kuchukua simu na kuweza kuwatafuta. Tupo na CEO. CEO, is there any contract? Yani tunasema namna ya kujiunga lazima tuingie mikataba, si ndio? Sasa kwenye mikataba unawazungumziaje sasa wale ambao hawajui masuala ya mikataba, si ndio? Kuna wale unakuta yani hajawahi kusoma, sawa, kwa umwelekeze, si ndio? Hii ni organization, maana yake lazima muingie maelewano, muelekeze yule ambaye haelewi aweze kuelewa juu ya hichi kitu ambacho tunakizungumzia.
Asante sana kwa swali, lakini sisi hatumpi mtu mkataba ambaye mtu hajui kusoma wala hajui kuandika, kwa sababu mkataba ni maandishi. Kwa hiyo lazima mtu anayejua kusoma lazima ajue kusoma ndo aje asaini mkataba. Hauwezi ukasaini kitu ambacho wewe mwenyewe hukijui. Kwa hiyo kwa ushauri tu kwa mtu ambaye hajui kusoma na anapenda kuwa misi na kuja kujiunga na hii Mwanza Fashion Week, kwa ushauri tu, kama haujui kusoma unaweza ukaja ukafanya tu casting, tukakuangalia kwanza, tukajua tunakusaidiaje. Kwa hiyo karibu sana, tunamkaribisha kila mtu, hatujabagua mtu.
Asante. Kwa hiyo kwa maana hiyo wasijihisi upweke kwamba wao wametengwa au ni aje. Kwa jukwaa ni la kwako, wewe ambaye uko mtaani uweze kuzungumzia ili swala la fashion, uweze kulifanya ili swala la fashion, na sisi juhudi letu ni kuhakikisha kwamba tunakutoa katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Ngoja tumsikilize hapa, wanamuita Sharks, ndio? Yes, tumsikilize Sharks ana neno la kuongea kwa ufupi kwenye masuala ya fashion. Karibu.
Asante. Actually nishazungumza, lakini labda kwa kuongezea kwenye swali lako uliomuuliza Mheshimiwa CEO msaidizi, mikataba huwa ni iko ya aina mbili. Kuna mkataba wa maandishi, lakini kuna mkataba wa maneno. Kwa hiyo bado hata wale ambao hawajui kusoma wala kuandika bado wana nafasi kubwa ambayo wanaweza wakaitumia ili kuweza kutimiza ndoto zao. Lakini cha kuongezea zaidi ni kwamba lengo la kiongozi wetu Mr. Twin ni kubwa sana. Watu wasilichukulie katika mtazamo mdogo sana. Fashion sio tu talent, fashion ni ajira. Fashion ni ajira kwa sababu watu tumeona watu wengi ambao wamefanikiwa, ni ikiwemo mimi mwenyewe, akiwemo kiongozi mwenyewe ambaye mpaka ameamua kuanzisha hili, ni mafanikio makubwa, sio mtu wa mchezo mchezo. Kwa hiyo wawe na mtazamo mkubwa katika hili na wahakikishe kwamba wanajitokeza kwa wingi, waje wajiunge katika hii Mwanza Fashion Week. Tuna cha kuhakikishia ni kwamba watakavyokuja na watakavyojiunga na sisi na watakavyopambana na sisi, sivyo hivyo watakavyoendelea kukua. Watafanikiwa na watafika mbali, na hii ni kama njia tu tunatazamia watu waweze kufika, wafanye matamasha ya kitaifa, wafanye matamasha ya Kiafrika na ya kidunia ikiwezekana. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na sisi tuko kuhakikisha kwamba tunawapa njia kufika to the peak, tuwatoe katika level ya chini. Ni kama mlima, unapopanda unatokea chini unaenda juu, kisha kuwa kule juu sasa huko sisi tunakuwa ni furaha yetu sisi. Asante sana.
Asante sana kwa maelekezo ambayo yametoa juu ya mkataba na masuala mengine kama hayo hapo. Sasa turudi kwa Mr. Twin atupe mchongo mzima ambao umetuleta eneo hili, rooftop. Sasa ajaribu kuelekeza ni nini kinatakiwa kifanyike Na kitafanyika kwa namna gani, muda gani, si ndio? Basi tupate maelekezo kutoka kwake, tuweze kufungua hii kitu rasmi. Karibu.
Asante. Kwa rasmi kwanza tunashukuru sana kwa wote waliofika. Watu wa media VOT tunawashukuru sana, wageni wetu, pia washiriki mbalimbali wa mataji ya aina tofauti tofauti. Tumekuwa na watu wa aina tofauti tofauti walioshinda kuanzia vyuo Mwanza na sehemu zingine za kanda ya Ziwa. Kwa rasmi tuseme tumelizindua tamasha la mwaka huu ambapo kama nilivyotangulia kusema, mwaka huu tuna utofauti ambapo tutakuwa tuna Miss Nyamagana, Miss Ilemela, kisha tutakutana final kwenye Miss Vision. Ila kabla ya hayo tutakuwa tuna Mwanza Fashion ambayo itajumuisha wanamitindo wote wa ndani na nje ya Mwanza. Tarehe yetu rasmi na mwezi wa tamasha letu la Mwanza Fashion itafanyika mwezi wa 10, I mean mwisho wa mwezi wa 10. Na maana itakuwa ni tarehe 30 ya mwezi wa 10 2024. Tutafanya Mwanza Fashion, ila kabla ya hapo tutakuwa tuna event ndogo ndogo ambazo tutazidi kuzitangaza kupitia mitandao yetu ya kijamii kama tunapatikana kama Mwanza Fashion Week. Kwa hiyo tuseme rasmi tumeizindua Mwanza Fashion pamoja na Miss Vision 2024.
Asante Mr. Twin. Sasa kuna wale ambao tunaziita out organization za nje ambazo zinahitaji kusapoti swala hili kwa namna moja ama nyingine. Ni namna gani, ni protocol zipi ambazo wanabidi wazifuate ili waweze kusapoti Mwanza Fashion Week?
Jambo kubwa sana hilo na kitu ambacho tunakitegemea ni kupata wadhamini. Yaani shida yetu kubwa tunayohitaji ni tupate wadhamini. Kadri muda utakapokuwa unaenda, tutakuwa tukitangaza na kuwatangaza rasmi wadhamini wa Mwanza Fashion Week. Tunakaribisha sana wadhamini wapya. Tunahitaji wadhamini waendelee kujitokeza kwa ajili ya kusapoti vipaji hivi. Pia katika kuna zawadi ya washindi, hiyo hatutoisema kwa sasa, na kuna kampuni itakayotoa zawadi kwa washindi atakapopatikana mwaka huu. Muda utakapofika tutaitangaza ni kampuni gani na zawadi itakuwa ni nini. Ila tunakaribisha sana wadhamini sana sana. Karibuni kujiunga kwa ajili ya kushiriki, pia karibuni wadhamini kwa ajili ya kusapoti vipaji.
Asante wewe mtazamaji wa VOT Media, ulikuwa na mimi mtazamaji wako, mtangazaji wako Enoch Edward Magese. Kwenye mitandao ya kijamii basi utaandika INOKIZY_OG. Basi usisahau kuingia katika kurasa za VOT Media, YouTube, Instagram na sehemu nyinginezo kama VOT Media kama ilivyoandikwa hapo, ili uweze kupata taarifa tofauti tofauti Tanzania na nje ya Tanzania. Asante.